Asante sana kwa fursa ulionipa. Waheshimiwa wabunge wateule, naitwa Job Yustino Ndugai, mbunge mteule wa Kongwa. Nianze kuwakaribisha wote mliotoka nje ya Dodoma, karibuni sana Dodoma, na niwapongeze sana kwa kupita katika tanuru la uchaguzi mkuu salama na kuwa washindi. Nimesimama mbele yenu kuwaomba kura ili nipate imani yenu ya kuwa spika wa bunge letu la 12. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwa na afya njema na kuweza kukutana katika siku muhimu sana ya leo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani yake kwetu sote mpaka tumekuwa hapa. Lakini pia nakishukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa mchakato mzima ambao umetuwezesha wengi wetu tumekuwa hapa. Hapa bungeni. Mkinipa nafasi hii, nitasimamia sana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, kanuni zetu na taratibu mbalimbali. Nachoweza kuahidi waheshimiwa wabunge ni kwamba nitawatendea haki wote kabisa. Nitalifanya bunge hili la 12 liwe ni bunge la mfano ambalo halijawahi kupatikana toka uhuru wa nchi yetu. Na mimi kama mbunge mwenzenu naelewa sana matatizo ya waheshimiwa wabunge, madhira ya waheshimiwa wabunge, wapi panabana, na katika mambo muhimu yale ndio nitakuwa mstari wa mbele kabisa. Nafikiri tunaelewana. Na kwa waheshimiwa wa kutoka kambi ya upinzani, najua mko wachache, tutawalinda sana kabisa, mtaishi kwa raha bila tatizo lolote, hamtabaguliwa na mtafanya kazi yenu vizuri. Kwa Watanzania watarajie bunge ambalo litawapa matokeo mazuri sana, na mwisho wa siku watakubali kwamba bunge la 12 limewatumikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba kura za wajumbe wote, lakini pia naomba kura yako mwenyekiti. Asante sana kwa fursa hii.
Kwa heshima ya huyu anayejieleza sasa, maana sasa hivi atageuka kuwa bosi wangu, kwa hiyo na mimi nataka kusimama. Nakushukuru sana kwa maelezo yako. Sasa waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, tumezoea mikutano kama hii. Kama kuna mtu anafikiri lazima aulize, natoa nafasi. Ngojeni kwanza. Mimi ndio mwenyekiti.
Hakuna.
Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali moja kwa mgombea. Mgombea, najua nafasi unayoiomba ni nafasi ambayo ulikuwa nayo kipindi kilichopita. Na wewe ni mwanadamu, na mwanadamu yoyote ana mapungufu kama ilivyo mimi ninayekuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mgombea atuambie wabunge ambao tunategemea kumpa imani kwamba pamoja na nafasi uliyokuwa nayo bado kulikuwa mapungufu kidogo kama binadamu ambayo unafikiri na wewe uliyaona. Je, katika bunge hili unategemea kuonyesha kipi cha tofauti kutokana na mapungufu machache ambayo yalitokea kipindi kilichopita? Asante.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kwa swali lake zuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza, maanake amemshinda rafiki yangu Ali Kesi.
Na alikuwa akituambia hapa tutakutana jimboni, kwa wamekutana kweli. Kwa hiyo hongera sana. Nimhakikishie, na nilisema katika maelezo yangu kwamba kwa kuwa wabunge wa kutoka upande wa upinzani, maana hatutakuwa na kambi rasmi ya upinzani kwa sababu hawataweza kutimiza 12.5% ambayo imo katika kanuni yetu, lakini niwahakikishie kabisa uongozi kwa maana ya spika na wasaidizi wake wote, ofisi ya bunge itawatendea haki kabisa kabisa kabisa. Lakini niwahakikishie wabunge wa CCM ambao ni wengi hapa watawatendea haki kabisa. Na bunge hili na wabunge vijana wengi sana. Bahati nzuri wabunge wa upinzani walio wengi karibu wote watakuwa ni, isipokuwa wawili watatu, watakuwa ni akina mama wasichana, na wabunge wengi vijana wako watawatendea haki kabisa, wasiwe na wasiwasi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Uliza swali. Basi kwa kuwa maswali yameisha, na kuruhusu mgombea uende ukakae. Naam. Wewe ni mjumbe unakaa ndani. Tafuta kiti ukae popote. Naomba ukae umuunge mkono. Ehe. Haya, katibu, kwa hatua zinazofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa kitendo kinachofuata ni Mheshimiwa Spika kuapa mbele ya bunge hili. Baada ya hapo nitaeleza hatua nyingine inayofuata.
Mimi Job Yustino Ndugai naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Job Yustino Ndugai naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika hatua hii na kuomba Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano sasa ukavae joho lako ili uingie na joho lako. Eti, nani?
Mzima wa kupiga kura baada basi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupatikana baada ya ule mchakato wa kura, na tayari ameshakula kiapo chake. Sasa amepewa nafasi ile ya kwenda kuvaa joho, vazi rasmi la uspika, ili aweze kujongea katika kiti chake, na mara tu atakapojongea kwenye kiti chake cha mamlaka, basi ratiba nyingine itafuata. Kumbuka wabunge wametoka tu muda huu kupiga kura. Na mtazamaji, nikwambie tu idadi ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bunge hili la 12, idadi yao inafika 357. Lakini kura hizi zimepigwa na wabunge 345. Tumsikilize mwenyekiti kabla.
Mama, kwa heshima yetu tumkaribishe hapa ndani. Atakuja mbele moja kwa moja kwenye kiti chake hapa. Atatoa maneno ya shukurani na baada ya hapo anaanza kazi ya kufanya kutoa kiapo moja kwa moja. Kwa hiyo akishamaliza kule ataingia. Sasa naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge